Alexander TV for professional update.
Eh, kawaida.
Mhm.
Tulivyoenda huko sasa tukakutana na polisi njiani.
Mm.
Kwanza sisi tulikuwa tunaenda tukaona polisi na tuwashata kwa nyuma.
Mhm.
Sasa sisi tukasema ah, ni sie ama vipi? Tukaona labda kwa sababu hatujafunga mikanda. Unaona?
Mhm. Yeah.
Mikanda sisi wote haraka haraka.
Mm.
Tukapata kwa sababu tulikuwa tunashusha vioo, ikabidi tupande.
Okay.
Sema labda hii ndio inaweza sababu ya polisi kutuwasha sisi taa. Lakini tulivyo tunaendelea bado tupo na sisi, unaona.
Mm.
Mimi nikamwambia ah, stop kwanza.
Mm.
Ya, tulivyopandisha vioo, sisi tukazidi kwenda. Sasa mimi nikamwambia ah, Nanare, simamisha kwanza gari, huenda ni sisi. Unajua polisi ikiwa na kukimbiza, alafu unaongeza spidi ndio inakuwa mbaya zaidi.
Mm. Yeah.
Tusimame sisi, nayo itasimama. Tukasimama. Hivyo sote rusha kwa
Yeye ndo alikuwa kwenye mpini.
ah?
Yeye ndo alikuwa anaendesha.
Yeye ndo alikuwa na drive kwa sababu tulikuwa kwenye gari yake, gari ilikuwa ni ya kwake.
Mhm. Okay.
So, nikamwambia hebu simamisha kwanza gari, tujue kama hii polisi inatupata sisi ama ni mtu mwingine.
Mm. Mm.
Unaona? Ya, alivyopandisha vioo, mi nikamwambia hebu kwanza simama, huenda ni sisi, na kama ni sisi basi tusimame ili tujue kama ni sisi ama ni mtu mwingine.
Mm. Mm.
Yeye akataka kwa sababu yeye ni mbishi sana.
Yeah. Ebane, kama kawaida, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online? Karibu sana kwa siku ya leo ndani ya Alexander TV once again. Mi naitwa PI Alexander Author, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Karibu sana kwa siku ya leo ambapo leo tutapiga story na Jeni Mama tu kutoka pale mchini Marekani ambaye tutakwenda kuishi naye ndani ya Alexander TV kwa siku ya leo. Kama kawaida, kama ni first time umetembelea hapa, subscribe, like, comment, share na marafiki zako exclusive za kibabe ambazo zinazidi kujiri hapa kwetu Alexander TV Online. Inakuwaje?
Shwari.
Uko poa?
Ya, niko poa, labda za kwako.
Niko fresh kabisa, naona muonekano umetulia, umepoa, umechill, mrembo, mnyama, mnyamwezi.
Amna, tutafanyeje? Ndo maisha yalivyo, tunatulia tu.
Hivi kwanza ningetaka kuelewa gharama ambazo umetumia kwa siku ya leo kwa ajili ya kupendeza kiasi hicho. So hicho hapo kikoti ambacho umevalia kwa juu, mimi sijui niite koti, sijui niite sweta, sijui niite nini, kama jinsi fulani hivi imepoa. Hiyo hapo ni ya gharama ya dola ngapi?
Ya, kwa sababu hapa ina cha chini chake, so kwa hiyo vyote inabidi kwa yes, dola 25.
Ni full. 25, 25.
Yeah.
Nimeona gauni fulani hivi ambayo imepoa, njano fulani hivi imechill. Hiyo hapo ni ya dola ngapi?
I don't know. Hii hapa sijui kwa sababu nilipewa na my friend, alinipa kama zawadi, kwa hiyo sijui bei yake.
Kwa umezawadiwa na mtu.
Yes.
Oh, yeah. Sawa sawa. E bana, kama kawaida Alexander TV Online kwa siku ya leo tutakwenda kuishi na Jeni kutoka pale mchini Marekani. Kitu cha kwanza ni kutambulisha huyu hapa anaitwa Jeni. Ni video vixen ambaye anaonekana kwenye kazi nyingi pale mchini Marekani, na leo tutakwenda kufahamu mambo kadha wa kadha kuhusiana na kazi zake, kuhusiana na maisha ya muziki na maisha ya hapa na pale. So mimi nitataka kujua hivi una miaka mingapi?
Mimi sasa hivi nimeenea kwenye miaka 19.
19. Wewe umezaliwa mwaka gani?
Yeah. Mwaka 2004.
2004. Hongera sana.
Asante.
Okay, tukianza kabisa kuzungumzia kazi zako ambazo of course unaziachia mara kwa mara. Wewe ni vixen. Umeanza kazi ya vixen lini?
Amna, nimeanza tu siku hizi, sema tu nilianzaga kitambo, lakini kitambo sana nikaachaga.
Kama stop kidogo, kachukua pause.
Niliachaga kwa sababu familia ilianzaga kusema nikaviacha, lakini nilipofika huku nikaja kwenye wimbo mmoja.
Yo, yeah. Ngoma ya Nanare
Yeah.
inaitwa Milele. Sawa sawa. So kwa upande wako unafikiri kwamba kuna changamoto gani katika kufanya kazi za video vixen?
Kuna changamoto kwa sababu gani? Mi sio mzee, mi ni mtu nakuwaga na aibu sana, kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kufanya kazi, lakini yani kwenye ngoma na Nara alinipa moyo sana, akaambia Jeni, utaweza, pambana, tutoa aibu, kwa sababu nilikuwa na aibu sana.
Oh yeah.
Alafu Location kulikuwa watu wengi, so ilinipa, lakini mwisho wa siku nilijitahidi, niliweza ya.
Yeah. Lakini ugumu ulikuwa katika ile kuneng'ua nini au vipi?
Kunatakiwa yani ukiwa video vixen natakiwa uringe nini, si unajua tena.
Yeah.
Kwa hiyo ndio ilikuwa inanipa wakati mgumu sana, yani ile kuringa mbele za watu, kwa sipendi sana.
Ko ulikuwa ni mtu ambaye huzoei kuringa tokea nyumbani au vipi? Maana mimi asilimia kubwa watu wananiambiaga kwamba mwanamke anaringaga nini, hata ukiwa na baby wako na kuna ringa una nini. Kwa hiyo ilikupa challenge gani?
Na unajua kuringa ipo tofauti. Unaweza ukaringa huko mbele za watu, yani unapita, yani unatembea, yani unaringa. Unaona? Na kuna ile nyingine unaweza ukawa na baby wako, sasa mpo wawili.
Yeah.
Sasa pale location tuna watu wengi nini, so unaona ile kujiachia kwa ujasiri.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa sawa. Okay, sawa. Tukienda hapo hapo kwenye kazi zako za video vixen, unafikiri kwamba kuna utofauti gani kati ya video vixen wa Marekani na video vixen wa pale nyumbani? Kwa sababu najua pale umetoka pia ukiwa na miaka mizuri ya kuelewa. Yeah, kuna utofauti gani hapo?
Utofauti wa video wa hapa na kule kwetu ni mkubwa sana, kwa sababu kule kwetu mimi sipendaji kwanza video vixen wa kule kwetu, kwa sababu naonaga unakoga wa uchafu sana. Mimi sipendaji.
Oh yeah.
Kwa sababu upo video vixen afu unakuta wanaume wanakuwa wanakucheza, wanakuwa wanakugusa wanapotaka.
Kwa nini?
Sasa vile mimi sipendi, lakini huku naona kama iko sawa, huwezi kulinganisha na nyumbani kwetu. Nyumbani kwetu ni kama vile wanafanyaga uchafu fulani hivi. Yaani mtoto wa kike unakuta unaanza wanakugusa.
Kwa unafikiri kwamba wanapokugusa hiyo hapo ni changamoto pia?
Yes, ni changamoto kwa sababu ile ni video ambayo itaonewa na watu wengi, unasikia? Watu wengi watatazama, so watu wazima pia, hata wazazi wako pia wakiona vile watu wajisikia vizuri, kwa sababu kile ni kitu ambacho jamii nzima itaona, so inakuwa kama vile inakuharibia. Yeah, mimi sipendagi.
Okay, lakini pia nafikiri kwamba katika hiyo issue inategemeana na kazi, kwa sababu kuna zile kazi ambazo zinatakiwa kabisa mahaba yaonekane hadharani, na kuna zile zingine ambazo ni kawaida, mnaweza mkatembea mkanini mkaenjoy, lakini kuna zile kazi ambazo labda ikatakiwa kwa sababu ni mfumo mkubwa wa director akataka kwamba muonekane kitandani, so itakuwaje hiyo kwa upande wako labda wewe?
Upande wangu kama mimi siwezi nikafanya hiyo kazi. Yaani nakuwa video vixen afu unanishika ovyo ovyo, siwezi. Kwa sababu yes, mimi nachagua upande wangu kwa sababu kesho nitakuja kuwa mke wa mtu, alafu mume wangu anaona kama mambo kama yale itakuwa ni kitu ambacho hakipendezi.
Kwa hiyo unachagua kazi,
Yeah.
lakini ni kazi pia.
Hata kama ni kazi bana, kwa kazi yani unapatia kwa kujiaibisha, no, kwa kujishushia heshima hapana. Kuna kazi zingine unatakiwa ukatae, sio kila kazi unakubali. Zingine zinakudharaulisha tu. Yeah.
Unafikiri kwamba video vixen ni kazi ambayo inashusha hadhi ya mtu?
Sana inaaibisha sana. Kwa sababu yani
Kwako wewe umeshawahi kuaibika?
mimi sijawahi kuaibika kwa sababu ukiangalia video yani sehemu ambazo mimi nishawahi kuact sijacheza vibaya, niko poa. Lakini mimi naongelea hivi ku video ambazo mimi nazionaga kuanzia afu haswa wa binti wa Afrika. Wanakosea sana sana, mimi sipendaji.
Oh yeah. So labda kwa upande wako unaweza ukatoa ushauri gani kwa wale ambao ni wafuatiliaji ambao pia wanafikiria kuanza kazi ya video vixen?
Yaani kikubwa tu hata ambaye ana hiyo akili ya kuwa video vixen kesho, kesho kutwa, ambacho anaweza kuzingatia kwenye hiyo kazi, kwanza aheshimu mwili wake, kwa sababu mwili wake una thamani kubwa. Na hata kama yeye video vixen sawa, mimi sikatai, lakini sio kila mwanaume anaweza akakushika. Yaani hata ambaye hawezi akakushika na kushika tu kwa sababu kisa pesa.
Tena kugusagusa hivi.
Kisa tu pesa. Hapana. Hapana. Pesa zinaisha. Thamani ya mtu huwaga haiishi hata. No, haiwaga haiishi.
Okay. Kwa unafikiri kwamba Jeni ni video vixen wa utofauti kati ya watu wengine?
Of course yes, kwa sababu hata ile video ambayo ile wimbo ambao nilicheza kama video vixen ile ya Nanare,
Yeah. Oh yeah.
sijavaa vibaya, nimevaa vizuri, hata kushikilia ovyo ovyo hamna. Yani tuliheshimisha wimbo, yani kwa sababu tulijua huu wimbo utatazamwa na watu wengi, afu watu wazima pia watatazama. So kwa ni kama vile nilijilindia heshima mwenyewe. Ya, unajua mwenyewe ndo waga na we mtu ukisema mimi sitovaa nguo fupi, hata ule msanii Hawezi akakukaza kwa sababu ushakataa, lakini ukisupport atakununulia nguo fupi.
Okay.
Sasa mie nguo fupi kwangu no, siwezagi. Yeah, siwezagi kabisa.
Uwezaji. Wewe ni mtu wa kanisa sana, kwa sababu watu wanasemaga hivyo, labda sisi wa Kristo au vipi?
Amna, mbona kuna Wakristo wanavaa tu nguo fupi wakiwa nyumbani, hata kanisani. Sema tu ni hali ya mtu ambao mtu alizaliwa nayo. Yeah. Hii ni hali yangu tu, sipendagi.
Kwa hiyo ni hali yako kuhisi aibu nini na nini,
Aibu inanisumbuaga. Natamani nivae lakini aibu.
lakini usingekuwa na aibu labda ungekuwa unaishi nazo tu.
Yeah. Ningekuwa navaa.
Lakini ishawahi kutokea wewe kutamani kuvaa hivyo, kaona mwenzako labda binti ametokea nini na nini, kimini fulani hivi?
Siwezi tamani kwa sababu before ningali kama na miaka 11, 12, 13 nilikuwa navaa sana Afrika. Yaani hiyo ndio ilikuwa yangu ya kwanza.
Yeah.
Kadri nilivyoendelea kukua, aibu sasa ikaanza kuniingia.
Kaanza kukuteka kabisa.
Mpaka leo aibu ikaanza kuingia kuingia mpaka hivi sitamanigi kwa sababu nishawahi kuvaa ni ya nini tena.
Oh yeah. Sawa sawa. Ebane, kama kawaida hii hapa ni Alexander TV Online, tunapiga story na Jeni kutoka pale mchini Marekani. Tunaishi kuhusiana na kazi yake, tunaishi kuhusiana na mambo kadha wa kadha ambayo yanaendelea pale mchini Marekani. So kitu cha kwanza ambacho pia nitataka pia kuongelea baada ya hili la kazi zako, kuna sakata nyingi ambazo zilikuwa zinaendelea kitaani kuhusiana na Jeni. Kuna watu walikuwa wanasema kwamba Jeni ni mjamzito. Kuna wengine walikuwa wanasema kwamba ni uongo. So mpaka sasa hivi hizo taarifa zote unaweza ukaziclear vipi kwa mashabiki ambao wanakufuatilia? Kwa sababu mimi binafsi, japo mimi sina macho ya mgunga, lakini naona muonekano. Yeah, sina macho ya mgunga lakini naona muonekano.
Kwaona so yes, ni watu wengi wanasema sana kuhusiana mimi Jeni niko mimba, kila siku nikiposti mzito nini. Hiyo ni kweli, mimi naposti mimi mjamzito, lakini mimi sijawahi kuwa mjamzito. Ni vile tu jamani, si tunafanya challenge ya nyimbo na vile, so natamani siku moja na mimi nibebe mimba nizae mtoto wangu, maisha yaende. Yes.
Unatamani sana
Yeah.
ili siku moja Mungu akujalie uwe mjamzito. Kwa hiyo unaweza ukatamani anytime, muda wowote ujauzito uje.
Of course.
Sitaki kuongelea sana kiundani, lakini nataka kumaanisha kwamba unatamani kuwa mjamzito kwa sasa hivi. Ndio.
Amna, sio kwa sasa hivi, ila natamani siku moja ije kuwa hivyo, niwe na mtoto na mimi. Yeah.
Kwa hiyo haujatamani kuwa mjamzito sasa hivi?
Ila ikija mimi sikatai, ila tu hiyo ni future yangu, niwe na mtoto siku moja na mimi niringe, nikamringe mtoto wangu barabarani, kwa sababu unajua ukimwona mwenzako ana mtoto, yani unasikia raha, yani natamani niwe na mtoto kama
Kwa hiyo ikija sasa hivi unaweza ukafurahi sana.
nitapokea tu jamani, si mtoto wangu.
Ni neema, sema ni neema.
Ni neema.
Lakini pia kuwa na mtu ambaye anahitaji pia ni neema.
Yes.
So mtu wako anahitaji pia, nafikiri
Yeah.
anahitaji.
Yeah.
Oh, kwa hajafikiria kukuoa, anahitaji tu.
Amna, sikuhitaji ndo kunioa huko jamani.
No, no, no. Tunaenda sawa. Unahitaji kuzaa. Unahitaji kuolewa? Hapana.
Yes, ninahitaji kuolewa pia.
Oh, ndoa?
Ndoa.
Kwa hiyo unahitaji ndoa.
Ndoa.
Hutaki kutokea kwenye dirisha au vipi?
Sipendaji. Naombaga Mungu na mimi anijalie na mimi nifunge ndoa kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda, ila ni neema sasa.
Labda huyo hapa mtazamaji ambaye anakutazama, au vile niseme mtu wako anakutazama kupitia Alexander TV, akataka labda akasikiliza, kwa akataka kupata pia mtoto. So kwa upande wako unaweza ukamwambiaje?
Akataka kupata mtoto na mimi.
Yes.
Inawezekana anaweza akafanikiwa kupata mtoto na mimi akiwa tu ni mwanaume bora ambaye anatulia, ambaye mimi nitamuelewa upande wangu. Kwa sababu si
Asi mtu wako tayari umemuelewa?
Kama nishamuelewa hapo nipo ready kuzaa naye kwa sababu ndo mwanaume wangu ambaye nishamchagua kwenye life yangu.
Anatamani atajwe. Labda ungemtaja kwa jina ili akuelewe kwamba unamzungumzia yeye.
Nikufanyeje?
Kumtaja kwa jina, unajua kuna ile unapokuwa unaishi kwenye mahusiano, mtu anatakaga labda enjoy mtu wake, anajisikia vizuri kuzungumzia nini na nini. So upande wako labda ungemzungumzia ili ajielewe kwamba yuko mwenyewe, ili ajielewe kabisa kwamba yuko mwenyewe.
Na mwenyewe anajua yupo mwenyewe. Na yupo mwenyewe, nampenda sana, sina muda wa kumchiti na sio lazima sana mimi nimtaje hapa mbele ya media kwa sababu hapana, sio poa, sijapenda. Hapana.
Sio poa, sio poa. Oh. Sawa sawa. Ebane, kama kawaida tunapiga story na Jeni kutoka pale nchini Marekani. Tunakwenda kuishi naye humu ndani kwa sababu kuna vitu kadha wa kadha ambavyo tunataka kuviweka sawa. Kuna mambo mengi ambayo tunazungumzia kwa siku ya leo ndani ya Alexander TV Online. Mimi naitwa PI Alexander Author, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. So Jeni, kuna taarifa ambazo zinaendelea sasa hivi. Nadhani muda mdogo uliopita umetoka kuzungumzia na Nare kwamba mmefanya naye kazi ambayo inaitwa Milele kama sijakosea. So kuna taarifa ambazo zinaendelea sasa hivi mtaani kwamba Nare ameshikiliwa na polisi nchini Marekani katika jimbo la Texas kama sijakosea. So taarifa hizo zikoje?
Taarifa hizo zipo, sema tu watu washaga chukulia kila kitu ni kiki. Lakini hii sio kiki, yani ni kitu ambacho yani ni kweli. Mpaka sasa hivi hatuelewi kitu ikoje. Yeah, ni kweli.
Kwa unafikiri kwamba tatizo kubwa ilikuwa ni nini?
Amna, unajua mimi mwenyewe hata nikikaa chini, unajua mimi mwenyewe mpaka hivi sijapata majibu kwa sababu ni kitu ambacho tunakifuatilia. Like hiyo siku ambayo alikamatwa kama ni jana kama sijakosea. So, kuna mahali tulikuwepo tunaenda, alikuwepo mimi, yeye na marafiki zake wawili.
Ndio.
Tulikuwa tunaenda, si unajua tena. Tulipokuwa
Mlikuwa mnaenda sehemu
kuna sehemu tulikuwa tunaenda kutembea huko.
nzuri sana hiyo.
Kawaida. Tulivyoenda huko sasa tukakutana na polisi njiani. Kwanza sisi tulikuwa tunaenda tukaona polisi na tuwashata kwa nyuma. Sasa sisi tukasema ni sie ama vipi? Tukaona labda kwa sababu hatujafunga mikanda. Unaona?
Yeah.
Mikanda sisi wote haraka haraka. Tukapata kwa sababu tulikuwa tunashusha vioo, ikabidi tupande. Sema labda hii ndio inaweza sababu ya polisi kutuwasha sisi taa. Lakini tulivyokuwa tunaendelea bado tupo na sisi, unaona. Mimi nikamwambia stop kwanza.
Unaweza ukatuliza kidogo hao hapo. Yeah. Unaweza ukawatuliza kidogo alafu tuendelee.
Please, please muende kuchumba please. Muende kuchumba msiseme. Okay, msiseme mnasema, okay? Okay? Okay, msiseme please, please. Okay.
Okay, yeah. Mkapandisha vioo.
Yeah, tulivyopandisha vioo, sisi tukazidi kwenda. Sasa mimi nikamwambia Nanare, simamisha kwanza gari, huenda ni sisi. Unajua polisi ikiwa inakukimbiza, alafu unaongeza speed ndio inakuwa mbaya zaidi.
Yeah.
Tusimame. Sisi nayo itasimama. Tukasimama. Hivyo sote rusha kwa
Yeye ndo alikuwa kwenye mpini. Yeye ndo alikuwa anaendesha.
Yeye ndo alikuwa na drive kwa sababu tulikuwa kwenye gari yake, gari ilikuwa ni ya kwake.
Okay.
So nikamwambia hebu simamisha kwanza gari, tujue kama hii polisi inatupata sisi ama ni mtu mwingine. Unaona? Yeah, alivyopandisha vioo mimi nikamwambia hebu kwanza simama, huenda ni sisi, na kama ni sisi basi tusimame ili tujue kama ni sisi ama ni mtu mwingine. Yeye akataka kwa sababu yeye ni mbishi sana.
Yeah.
Unaona?
Ni mbishi kidogo.
Asimamisha. Anakuwa mbishi. Akasema tu sio sisi, kwani sisi tumefanya nini? Nikamwambia asimamisha kwanza. Akatueleza simamisha gari. Tukafika mahali kwa sababu alipiga kona ili atoke kwenye barabara.
Yeah. Yeah. Aende kidogo kwenye parking.
Ndio tulipoenda pale tukasimamisha gari. Kuja kucheki mbona kama polisi ipo na sisi, tukasema basi. Tuko na huko tuna bangi, hatuna pombe, tumefanyeje? Kwa hiyo juu juu. Unaona?
Yeah.
Tukafika pale wakaja wakaenda kwa dereva wakagonga dirisha. Na nala kioo. Wakaongea pale wanavyojua, wakamwambia shuka.
Wakafanyaje hapo? Sijasikia vizuri.
Wakaanza kuongea, unaona?
Waligonga kwenye dirisha au walifanyaje?
Yaani Yaani walienda wakamgonga kwenye dirisha yake yeye dereva mwenyewe.
Okay.
Wakamsalimu na akasalimu, wakamwambia unaweza ukashuka.
Mm.
Yeye akasema why?
Mm.
Akamwambia wewe shuka tu, akashuka.
Mm.
Akashuka, wakaanza kuongea, tukasema na sisi tutoke kwanza kwenye gari, tukatoka, tukakaa pembeni.
Mm.
Sasa walivyokuwa wanaongea pale sisi hatukusikia.
Mm.
Tulikuwa tu anamwambia twende.
Yeah.
Sasa yule rafiki yake akamwambia sasa nyie mnaendaje na wakati tulikuja wote, eti nyie rudi nyumbani sisi tunaenda na huyu. Sasa sisi tukashindwa no, gari sasa tukashindwa kuelewa sasa mnaanzaje kwenda na huyu na wakati mlitukuta sote kwenye gari?
Walienda na gari pia? Mhm. Yeah.
Yaani hata hawakufuata na maelezo, akasema mtaenda kuongelea kituoni, mkishafika kituoni ndio mtaenda kuongelea huko huko. Mimi nikaanza kufikiria vitu vingi, unajua mwanadamu akosagi kufikiria.
Mhm. Mm.
So pale pale wakapita wanamweka pingu. Sasa mimi si unajua mimi nina moyo mfupi, nikaanza kulia.
Mm. Aha, yeah.
Unaona? Mimi namweka pingu vile nikasema basi huyu
Mm. Hali ni tata.
nikaanza kulia. Yule rafiki yake akaanza kubembeleza, je, niache kwanza nini usilii na nini.
Mm.
Unaona kukaza roho mwenyewe siwezi hata.
Mhm. Yeah.
Wakamwambia pande kwenye gari. Unaona?
Mm. Mm.
Pande kwenye gari wakaenda. Sisi tukasema hapa inabidi tukase tunapokwenda tuwafate.
Mm.
Unaona?
Mm.
Inabidi na sisi tufanyeje? Au tukasema au turudi kwanza tu tuambie familia. Sisi tukarudi na gari. Wao wakaenda, sisi tukarudi na gari. Rafiki yake drive.
Mhm.
So tulivyorudi hadi home, tukaja tukawapa taarifa, bana, mwenzetu alikamatwa na tujue amekamatwa kwa kosa gani, kwa sababu tulikuwa tu njiani tukaona polisi imetuwashia taa.
Mm. Mm.
Sasa kuelewa na wakutupa sababu zote za msingi, ila walituambia tu tutaenda julia tukishafika kituoni.
Oh yeah.
So hapo hivyo familia yenyewe ikakamata harakati nini, tukaenda wote.
Mm.
Unaona? Tulivyoenda kule tukakaa, wakatuambia kwanza tusubiri.
Mm.
Tukakaa mpaka usiku, yani tulitoka pale mida ya saa 6.
Mm.
Yes, sasa kutoka pale kurudi nyumbani.
Mm.
Tukakaa pale. Sasa mimi labda nikafikiri tukikaa hapo watakuja kutupa ripoti zozote, lakini wapi?
Mhm.
Sisi tukajaribu kuulizia shida ni nini mpaka mnatufungia mtu wetu, eti oh, subirieni kwanza mtajua baadaye, bado tunapeleleza.
Mm.
Sasa mimi nikashindwa kuelewa, sasa wanapeleleza na kaiba kafanyeje? Unaona, nijiuliza maswali mengi sana. Alafu ule ni mtu anajua, sijui kuona ubaya wake kafanya hivi, sijui kusikia
Mm. Yeah, ni mtu ambaye mlikuwa mnashirikiana sana na pia ukizingatia mlikuwa mnaenda sehemu.
alafu sijui kuona ubaya wake, sijui kusikia story yake yote mbaya ile. Unaona?
Mhm. Yeah.
Sasa tulikaa pale tukaona jamani, mbona muda unaenda? Mama yake na baba yake na brother yake wakaenda tena wakauliza, sisi tushona tushachelewa, afu tunaacha watoto ina nini?
Mm. Mm. Mm.
Wakawajibu nyie subirieni, ama tu mnaweza mkarudi nyumbani afu muje Monday, ndo today hivi.
Okay.
Sisi tukasema sasa sisi tunaanzaje kwenda nyumbani afu tujui, yani ina maana mtoto wetu atalala huku?
Yeah.
Wakaambia eti atalala huku. Okay, tukaona tukarudi.
Mhm.
Tulivyorudi ikafika tena inatokea mimi niwepo kwa sababu alishikwa, mimi nilikuwepo, so na mimi nijivike, yani hamna jinsi.
Mm. Oh yeah. Mhm.
Ilivyofika asubuhi pale za saa 4 tena tukaenda.
Mm. Yeah.
Mimi na rafiki yake, sikuenda na wazazi wake kwa sababu wazazi wake nilienda kuwakuta kule. So mimi nilienda na rafiki yake.
Okay.
Nilivyoenda na rafiki yake, yani eti sijui bado tuna uchunguzi, eti sijui mara tutawaambia mtu alifanya nini, kwa sababu si hatuja kukamata mtu ambaye hana kosa, hana hatia.
Mm. Mm. Okay. Yeah.
Hata basi kuna makosa ambayo aliyafanya, na kuhusiana na makosa basi mtayajua nyinyi kama familia.
Mm.
Lakini tukauliza hivi, sasa ina maana tumsitaka tunarudi naye nyumbani ama vipi?
Mm.
Wakatuambia eti huenda akatoka Friday, huenda ndo walituambia ni huenda.
Mm. Ko ni wenda.
Yes, akatoka Friday.
Friday
Friday.
ko anafanya wiki nzima.
Yes, mpaka mama yake pale alilia sana kuhusiana na mtoto wake, alilia nini. Sasa nyewe mnazidi
Lakini mimi kwa uelewa wangu mdogo wa sheria, nina uelewa mdogo sana wa sheria. Mimi najua kwamba mtu anapokwenda kushikwa, muda ule ule anaoshikwa, anapaswa kuambiwa kwa nini ameshikwa. Kisheria nadhani ni hivyo. So sijui mpaka sasa hivi ifike kiasi labda ni siku moja au mbili tatu, mtu hajajua kosa la kushikiliwa ni lipi. So hicho hapo labda sijaelewa vizuri.
Yeah, kwa sababu mimi siwezi nikasema mambo yote kwa sababu mimi sio mwenye familia, sio mwanafamilia.
Okay.
Yake. So ila tokea ile 4 nilivyoenda, kwa sababu nilienda kwenda kukawa, kwa sababu na mimi pia na familia, watoto nini, kuja kuwapikia, kurudi saa 5 saa 6 inakosa. Kwa hiyo labda mpaka sasa hivi, lakini sina habari yoyote kwa sababu siwasiliani naye, hana simu, kwa sababu simu yake tulirudi nayo siku ile akatupa simu eti turudi nayo huko nyumbani.
Okay.
So mpaka labda nikimcheki, labda nimcheki kakake, rafiki yake, ama tukienda ndo naweza nikajua, huenda washaambiwa, mi sijui, lakini ndo ratiba nzima. Mi mwenyewe yani sijajua sababu ni nini mpaka amekamatwa, ila tu si walituambia eti huenda Friday akaachiwa. Unaona, sasa hapo sielewi mpaka mimi nianza kufikiria nilitusha mimba huko, unaona, akakataa akili zangu, lakini ndio hivyo, labda akatusha mimba huko, akakataa mimba, walienda kumstaki. So kwa
Na watu walikuwa wanafikiria kwamba ikiwa ujauzito utakuwa ni wa kwako wewe.
amna mimi wa kwangu hawezi akafunga. Unaona.
Maana watu tunajua kwamba wewe na Nanare mko kidogo, sijui, sitaki kusema pete na kidole. Yeah.
Kwa ndo hivyo. So mimi nilifikiria vitu vingi, kwa hiyo mimi sijapata ile nafasi ya kuongea naye yeye kama yeye vizuri kabisa, akamwenye ni hivi na hivi, huenda anajua makosa yake na huenda hajui. Unaona, mida mida ndo nitatembelea kwao nikafanya umbea kidogo, nijue labda washaambiwa mtoto wao anafanya hivi na hivi, ya hapo ndo naweza ni
Yeah. Lakini kwao unajulikana wewe.
sio sana, kidogo tu
Unajulikana kidogo pale. Kama nani?
kwao. Amnakuwa anajulikana tu kama rafiki yake. Rafiki yake
Kama rafiki yake kipenzi.
kawaida.
Oh, so rafiki yake kipenzi.
Mimi si rafiki yake tu jamani, hamna mahusiano.
Sasa mlikuwa mnaenda wapi kipindi mnaenda naye na rafiki yake?
Oh, jamani, sina kama tulikuwa naenda mahali huko kutembea tembea huko downtown ndio tulikuwa tunaenda huko.
Wapi?
Yeah.
Kuenjoy.
Na tulikuwa tunaenda kutembea tu kuangalia mazingira nini, si unajua tena kwa tulipokuwa tukakutana na majanga, ikabidi tuishie njiani, hata kwenyewe hatukufika tulipokuwa tunakwenda.
Oh. Au kufurahia kabisa.
Hata kidogo, majonzi tu.
Au hujaenjoy.
Sija enjoy sasa, mimi nawezaje kuenjoy afu mtu wangu mwenyewe yupo jela hata na wewe.
Inaumiza, inaumiza, inaumiza sana.
Inaumiza.
Sawa, labda kwa time kama hii hapa nikupe fursa ya kuelekeza neno lolote kwa mashabiki ambao wanakufuatilia kupitia Alexander TV na pia kauli yako yoyote kuhusiana na sakata hilo ambalo linaendelea la Nanare.
So like mashabiki wa Nanare, so watu wengi nadhani mnafikiria ati ni kiki, lakini hii sio kiki, hii ni kitu ambayo ipo serious.
Ipo serious ya.
Kwa sababu nyewe mshazoea eti sijui wasanii wa Marekani wanapenda kiki. Hii ipo serious, hii sio kiki. So kwa tu ningeomba, kwa sababu watu wengi wanajiuliza maswali sijui kisa nini, so suni tu sababu ni ipi, kama alikataa mimba ambavyo watu wanasema sema, yote mtajua, hakuna ambacho mtafichwa, mtajua alikosea kitu gani.
Yeah.
Kikubwa tu tumwombee bora uzima, Mungu amsaidie atoke pale. Hiyo tu ndo maombi ambayo naiomba kutoka kwenu.
Okay.
Yeah.
Oho, sawa sawa. Ebane, kama kawaida hii hapa ni Alexander TV Online, tulikuwa tunapiga story na Jenny Mama Tu, au sio? Jenny Mama Tu kutoka pale mchini Marekani. Tulizungumza mambo kadha wa kadha kuhusiana na kazi yake, lakini pia kuhusiana na sakata ambalo lilikuwa linaendelea mtaani, ikisemekana kwamba yeye ni mjamzito, lakini pia tulimalizia na sakata ambalo linaendelea mtaani la Nanare, msanii pale Marekani ambaye ameshikiliwa sasa hivi na jeshi la polisi, au sio? Niseme asante sana kwa wewe ambaye ulikuwa pamoja nasi kuanzia muda fulani mpaka muda huu hapa. Niseme asante pia kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe channel yetu ya Alexander TV Online. Sina la ziada, Jenny.
Alexander TV for professional update.